JESUS MOLOKO akinukisha kambini Yanga. Bwana, gazeti la Champion, gazeti la Sports Extra linalotoka Jumanne limeandika taarifa inayomhusisha winga wa Yanga Jesus Ducapel Moloko ambaye yeye amekinukisha ndani ya kambi ya Yanga. Na nukuu kutoka katika gazeti hilo ambalo taarifa hiyo imeandikwa hivi: Kiungo mshambuliaji wa Yanga Mkongomani Jesus Ducapel Moloko amesema kuwa bado hawajamalizana kwani wanazihitaji pointi za wapinzani wao TP Mazembe katika mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Katika mchezo huo uliochezwa uwanja wa Mkapa, Yanga ilifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya TP Mazembe. Kwa sasa Yanga imefuzu robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika, huku TP Mazembe ikishindwa kufuzu. Zinakwenda kukamilisha ratiba ya kundi D kwa maana ya Yanga na TP Mazembe. Timu hizo zinatarajiwa kurudiana Juni 2 mwaka huu kwenye uwanja wa TP Mazembe ambao upo kwenye mji wa Lubumbashi nchini DR Congo. Akizungumza na gazeti la Sports Extra, Jesus Ducapel Moloko alisema kuwa bado wana uhitaji wa pointi 3 kutoka kwa TP Mazembe ili wamalize kundi wakiwa bado kileleni ambapo kwa sasa wana pointi 10. Moloko alisema kuwa watahakikisha wanaipeperusha vyema bendera ya Tanzania na bendera ya Yanga kwa kuhakikisha wanapambana kufanikisha malengo na kuongoza kundi. Jesus Moloko aliongeza kuwa wachezaji pekee hawatatosha kupambana uwanjani, hivyo wanahitaji sapoti kubwa ya mashabiki watakuungana nao katika safari ya Lubumbashi. Na nukuu, wachezaji pekee hawatatutosha kufanikisha malengo ya timu kupata ushindi bila kuwepo kwa mashabiki uwanjani, hivyo sapoti kubwa inahitajika siku hiyo tutakaporudiana na TP Mazembe. TP Mazembe akiwa nyumbani wana sapoti kubwa ya mashabiki, hivyo ndio siri kubwa kwao ya ushindi. Hivyo mashabiki wetu wa Yanga nao wanahitajika kuwepo kwa wingi siku hiyo uwanjani kwa ajili ya kutoongeza hamasa na hali ya kupambana. Sisi kama wachezaji tutatimiza majukumu yetu ya uwanjani ya kufunga na kucheza soka safi kwa ajili ya kuwapa furaha mashabiki wetu, alisema Moloko ambaye kwa sasa yupo katika kiwango bora.